Una shida gani mke wangu?
Sijui, lakini najisikia vibaya.
Pole sana.
Asante.
Basi jiandae tuende hospitali.
Sawa.
Pendo lilojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa.
Nipe dakika 10 tu nitakuwa nishafika hapo. Dakika 10 tu. Ah, sawa ndugu yangu, sawa. Mke wangu, mimi natoka.
Hivi unaweza kuniambia nguo ni ya nani?
Ah, mke wangu, hii nguo si nguo yako?
Hivi mimi nakuja kuingia hapa kweli?
Sasa hilo swali gani mke wangu unaniuliza? Mimi ninachojua hiyo nguo ni nguo yako.
Hivi unaniona mimi chizi eh? Unaniona mimi taila? Au unaniona mimi mpole sana? Naomba uniambie hii nguo ni ya nani na imefuata nini kwenye suruali yako tena mfukoni kwako?
Kwa unamaanisha nini sasa kusema hivyo? Eh?
Naomba uniambie hii ni nguo ya mwanamke gani? Usinipande kichwani unajua.
Kwa mke wangu unavyosema kwamba mimi na mwanamke unamaanisha nini? Kwa unamaanisha kwamba mimi na mwanamke, si ndio?
Ndiyo, na ipo dhahiri inaonekana.
Bwana nisikilize mwana, sitaki tuharibiane mood. Sawa? Mimi ninachojua hiyo nguo ni nguo yako. Sasa unapoweza kuniuliza si nguo ya mwanamke wako, sio mwanamke wako, mimi nakuwa nashindwa kukuelewa, sawa? Mimi nina mambo yangu sasa hivi nataka nikafanye. Mimi ninachojua hiyo nguo ni nguo yako. Nguo ya kwako mwenyewe bwana, unaanza kunisindikizia mimi si wanawake umenipa wewe. Eh? Wewe vipi bwana?
Na ukalala huko huko ulipotoa hii nguo, mwendawazimu wewe.
Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Na minguo yake atafua mwenyewe.
Nisamehe mume wangu. Tafadhali. Naomba nisamehe.
Naomba uniache. Niache. Ninachohitaji kujua hiyo mimba ni ya nani? Ya nani?
Jamani.
Mimi ninachotaka kujua mimba ni ya nani? Sihitaji kujua kitu chochote zaidi ya kujua mimba ni ya nani. Hutaki kuniambia? Wewe si hutaki kuniambia? Sasa mimi nitajua hiyo mimba ni ya nani. Na nikijua.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Vipi?
Oh, umenishtua vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema.
Hivi Nuni, una akili kweli wewe?
Kwa nini?
Una maana gani kuchukua nguo yako ya ndani kuiweka kwenye suruali yangu?
Samahani, ni bahati mbaya tu.
Yaani kiwepesi wepesi kabisa unasema bahati mbaya. Eh? Wakati unajua kabisa hili jambo ulilofanya ni jambo kubwa.
Mpenzi wangu, sio makusudi, nilijisahau.
Yaani umenikwaza kwa hili kikweli, umenikwaza.
Baby na wewe, si aishi jamani.
Sawa, lakini naomba isijirudie tena.
Usijali bwana.
Unaniahidi? Sawa. Ehe, vipi umetoka wapi? Mbona hata kuagana tujaagana?
Hai, mpenzi wangu, unajisahau. Nilikuwa hivi. Nimetoka kusuka huko na hata sijamaliza deni. Kwa hiyo fanya ulilipe deni la watu.
Sawa basi. Mimi kuna mtu naenda kuonana naye. Kama dakika 10 tu hivi nitakuwa nisharudi. Eh. Sawa.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja, utapokosea utasimuliwa.
Kiukweli mjomba, kuna tatizo. Tena kuna tatizo kubwa sana. Na ndio maana nimekuita mjomba.
Bwana Butua, tatizo gani tena limetokea hapa nyumbani?
Mke wangu ni mjamzito. Na nikimuuliza mimba ni ya nani, anashindwa kunipa jibu. Kiukweli ananifanya nachanganyikiwa sana. Kwa sababu nahitaji kujua hiyo mimba aliyokuwa nayo ni ya nani, alafu yeye hataki kuniambia.
Bwana Butua, mbona swali linanishangaza kabisa hili. Inakuwaje kwamba wewe ndo mume wake, huyu ndo mke wako, anapataje mimba pasipo wewe kujua?
Kutokana na ugumu wa maisha, mimi na mke wangu tulikubaliana tutumie uzazi wa mpango. Ndio maana anashangaa akabeba mimba, najiuliza mimba ni ya nani? Alafu nikimuuliza pia hanipi majibu sahihi.
Zuena, anachoongea mume wako ni sahihi au sio sahihi?
Ndio.
Ndio. Mimba ya nani sasa hiyo? Aliyekupa mimba ni nani?